Habari za mida hii, tuendelee na somo letu la Kituruki. Somo la nne tutajifunza kuhusiana na salamu. Tuanze na salamu za heshima. Hizi ni salamu ambazo unaweza ukamsalimia mtu yoyote, huwa unamfahamu au umemzoea, lakini unachotaka kuonyesha ni kwamba unaondoa mazoea, yani unaonyesha heshima fulani kwa huyo mtu unayemsalimia. Tukianza na merhaba. Merhaba inamaanisha habari. Hii unaitumia muda wowote ule na kwa mtu yoyote ule, na jibu lake pia ni merhaba. Yani anayekusalimia anasema merhaba na wewe unamjibu merhaba. Kisha tuangalie nasılsın. Nasılsın inamaanisha hujambo. Nasılsın tunatumia kwa mtu ambaye unamzidi umri au mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu sana au kama mzazi wako, yani mtu wako wa karibu unatumia nasılsın kumaanisha hujambo. Lakini akiwa ni mtu ambaye anakuzidi umri au anakuzidi cheo, yani mtu unayemheshimu, hakikisha unasema nasılsınız, au mtu ambaye humjui, ni mgeni kwako. Nasılsınız, nasılsınız ikimaanisha hujambo. Jibu lake ni teşekkür ederim, ikimaanisha asante, iyiyim, mimi mzima. Teşekkür ederim, iyiyim, asante, mimi mzima. Na baada ya hapo utauliza tena sen nasılsın, wewe hujambo. Nasılsın unamuuliza mtu ambaye ni mdogo kwako au mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu au mtu wako wa karibu. Siz nasılsınız unamuuliza mtu ambaye unamheshimu au mtu ambaye hujamzoea. Jibu lake itakuwa ben de iyiyim, mimi pia ni mzima. Tusome tena kwa pamoja. Merhaba, merhaba, nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Haya, sasa tuangalie salamu za kirafiki. Kwenye salamu za kirafiki hizi tunazikuta mara nyingi mitaani kwa watu ambao tuko karibu, tunasalimiana kwa aina hiyo. Nabar, ne yapıyorsun? Yani nabar ni habari gani? Ne yapıyorsun, unafanya nini? Ni aina mojawapo ya salamu. Haimaanishi kuwa mtu anahitaji kujua unafanya nini, ila tu anakusalimia ne yapıyorsun. Utamjibu iyiyim, niko poa. Senden ne haber? Na utauliza tena senden ne haber? Na wewe pia uko vipi? Anaweza akakujibu güzel akimaanisha yuko poa, au harika yuko poa sana, au çok iyi vizuri sana. Lakini pia unaweza ukasalimia nasıl gidiyor, nasıl gidiyor, mambo yanaendaje? Na mtu akakujibu iyi. Lakini kuna salamu nyingine ambayo ni maarufu sana na yenyewe ni selam, na mwingine atakujibu selam, hapo imeisha hiyo. Haya, sasa tuingie kwa salamu ambazo ni za nyakati: asubuhi, mchana, jioni na usiku. Asubuhi unamwambia mtu günaydın. Günaydın ni salamu ambayo hata mimi mwenyewe naipenda sana, yani günaydın, siku yenye mwanga. Günaydın, günaydın maanisha tu asubuhi njema. Günaydın, iyi sabahlar, zote tunazitumia asubuhi kumaanisha asubuhi njema. Kwa mchana tunatumia iyi günler. Jioni tunasema iyi akşamlar na usiku tunatumia iyi geceler. İyi geceler unatumia kama salamu, lakini hapo hapo muda wa kulala unamwaga mtu kwa kusema iyi geceler. Haya, sasa tumalize na maagano. Katika maagano tunatumia görüşürüz tukimaanisha tutaonana, au görüşmek üzere tukimaanisha tutaonana tena. Kuna güle güle. Hii güle güle anaisema mtu ambaye anabaki akimwambia mtu anayeondoka, na mtu anayeondoka atajibu hoşça kal. Anayebaki atasema güle güle, anayeondoka atasema hoşça kal. Hivyo ndo wanavyoagana watu wawili, ambaye mmoja anabaki na mmoja anaondoka. Na kuna zile ambazo tunatumia zimekaa kama za Kiarabu, utakuta Allah'a emanet ol au Allah ısmarladık. Sio mbaya na zenyewe ukizifahamu ukaziweka akiba. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutajifunza kuhusiana na kujitambulisha. Görüşmek üzere.